للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamsha tukaweza kupata salatul fajri kwa jamaa na tukaweza kukutana kama ada kwa ajili ya mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo mbalimbali yaliyofungamana na maisha yake. Tulianzia kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, na Mtume namna alivyokuwa akivaa nguo, namna alivyokuwa akifanya mambo yake mbalimbali, nasaba yake. Tukaingia katika masala ya ibadati, alivyokuwa akitawadhi, na tukaingia kuanzia jana kuzungumzia adhkar za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika darasa yetu ya jana, ndugu zangu, tulizungumza umuhimu wa kuwa na adhkar. Adhkari Kiswahili tukitaka tuziite nyuradi. Tukasema katika mambo ambayo ni makosa kwa Muislamu ni kuishi kama namna wanavyoishi mbuzi na ng'ombe. Akiamka asubuhi, yeye wajua ni kwenda kazini, akitoka kazini ajua ni kurudi nyumbani. Hapa katikati yeye na Mwenyezi Mungu hawana mawasiliano sampuli yoyote. Tukasema haya ni maisha hata mbuzi na ng'ombe wayaishi. Kinachotofautisha kati ya maisha ya mwanadamu na mnyama ni kwa mwanadamu akiamka yuwajua yuko aliyemuumba, na lazima amshukuru yule aliyemuumba, amtaje, amfanyie kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Na ndiyo katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mara kwa mara alikuwa akileta adhkar. Bali katika hadithi tuliyozungumza jana ya Mama Aisha kwamba Mtume kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu katika kila wakati. Tukaeleza jana kwamba ukisoma maelezo ya al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi wakati akizungumza hii hadithi adhkari za Mtume katika juzu ya pili, asema wacha Mtume kuwa macho, bali hata Mtume akilala kule kulala kwake ni dhikrullah, Mtume kule kunyamaza kwake ni dhikrullah, na kila alifanyalo ndani yake kulikuwa kuna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndugu zangu, tutaanza na mwongozo wa Mtume katika kuamka na dua alizokuwa akizileta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tuanzia kuamka kwa sababu ndiyo siku ya mwanadamu inapoanzia.
Mwanadamu huamka, baada ya kuamka akajinadhifisha, akavaa nguo, akaelekea msikitini, akajisaidia kwanza, akavaa nguo, akaelekea msikitini, akatawadhi. Kwa hivyo tuanza na kuamka, kwa kuwa ndiyo mwanzo wa siku ya mtu inapoanzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira asema, yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqad. Mtume asema kila mtu akienda kitandani kwake kulala usiku, sheitani Ibilisi huja katika kishogo cha yule bwana akafunga mafundo matatu. Mtume asema yadhribu ala kulli uqdatin makanaha, na kila fundo baada ya kulifunga, kila fundo hulipiga piga yule Ibilisi, akaliambia hivi, alaika lailun tawilun farqud, wewe ambaye nimekufunga hili fundo una usiku mrefu, lala, pumzika. Mtume asema fa in istayqadha wa dhakara Allah ta'ala, yule mtu akiamka akajikaza mpaka akaamka alfajiri, na baada ya kuamka akamtaja Mwenyezi Mungu, Mtume asema in hallat uqdatun, kuna fundo moja hufunguka katika yale mafundo mangapi? Matatu, moja hufunguka kwa kule kuamka tu kamtaja Mwenyezi Mungu. Mtume asema fa in tawaddaa, akienda huyu bwana akitawadhi, in hallat uqdatun, lile fundo la pili Mtume asema hufunguka. Fa in salla, akienda akiswali, Mtume asema in hallat uqaduhu kulluha, yale mafundo yote matatu aliyofungwa na Iblisi huwa yamefunguka. Mtume asema fa asbaha nashitan tayyiban nafs, na ndio ukamwona mtu ameamka asubuhi mwili wake una nishati, nafsi yake ni nzuri. Mtume asema wa illa, ikiwa hakuamka akamtaja Mwenyezi Mungu wala hakutawadhi wala hakuswali, Mtume asema asbaha khabithan nafsi kaslana, ataamka mtu asubuhi nafsi yake ni mbaya, hali ya kuwa mtu huyu ni mvivu. Tumeanza na hadithi hii kwa sababu ndugu zangu, kila mmoja katika sisi hulala, sote hapa tumetoka usingizini, lakini mpaka hapa tulipofikia sasa, tafsiri yake ni kwamba yale mafundo matatu yaliyofungwa na Iblisi wakati twalala, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote yamefunguka katika vichwa vyetu. Wale ambao hawakuafikiwa kuja kuswali, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ni kuwa bado wana mafundo ya Iblisi yamo katika vichwa vyao. Sasa suali ndugu zangu litakalokuja, Mtume asema ukiamka ukamtaja Mwenyezi Mungu lile fundo hufunguka. Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu vipi ili hili fundo lifunguke? Hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani iliyomo katika Sahihu al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi ya Hudhaifa na Abu Dharr pia ameipokea, wasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha awa ila firashihi, Mtume akienda kitandani kwa ajili ya kulala alikuwa akisema bismikallahumma ahya wa amut, kwa jina lako ewe Mola mimi nahuika na mimi nafa. Na Mtume akiamka, wa idha stayqadha, akiamka alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Tumhimidi Mwenyezi Mungu ambaye ametuhuisha baada ya kuwa alikuwa ametufisha, na sote tutakusanywa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine ya Sayyiduna Abu Huraira, al-Imam an-Nawawi katika adhkari asema ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha stayqadha ahadukum, mmoja wenu akiamka, faliyaqul, aseme hivi alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye ameniregeshea roho yangu, wa afani fi jasadi, na mwili wangu ameupa afia, Wa adhina li bidhikrihi, na amenipa ruhusa, amenipa hii nafasi nimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na hadithi hii imepokewa na Mama Aisha, Mtume asema mtu akiamka asubuhi akayasema maneno haya, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume asema illa ghafara Allahu ta'ala lahu dhunubahu walau kanat mithla zabadil bahri, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi hata kama madhambi yake ni mfano wa povu la bahari. Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi kama yale. Na hadithi mbalimbali, hadithi nyingine ya Sayyidina Abu Huraira, Mtume asema ma min rajulin yantabihu min naumihi, hakuna mtu ambaye atalala kisha usiku akashtuka. Aliposhtuka usiku akasema hivi, akasema alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nauma wal yaqadha, alhamdulillahi alladhi ba'athani saliman sawiya, ashhadu anna Allaha yuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Illa Mwenyezi Mungu huambia malaika sadaqa abdi, mja wangu amesema ukweli. Ukishtuka usingizini ukasema namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye ameumba usingizi na ameumba kuamka. Namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye amenifufua mimi hali ya kuwa niko salama, niko sawa sawa. Nashuhudia kwamba hakuna, nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu aweza akamfisha mtu na aweza akamhuisha, na Mwenyezi Mungu kila kitu yukiweza. Ukiyasema haya maneno, Mwenyezi Mungu huambia malaika sadaqa abdi, mja wangu amesema ukweli. Hadithi nyingine ndugu zangu, katika maneno aliyokuwa akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamka asubuhi, Mtume akishakuamka tu, katika baadhi ya riwayati kama ilivyokuja kwa Mama Aisha, Mtume alikuwa akisema Allahu akbar, Allahu akbar mara 10, akisema alhamdulillah, alhamdulillah mara 10, akisema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi mara 10, subhanal malik, subhanal quddus, na katika vitabu vingine wameandika subhanal malik al-quddus mara 10, kisha husema astaghfirullah mara 10, kisha husema la ilaha illa Allah mara 10, kisha Mtume husema Allahumma inni a'udhu bika min dhiqi dunya wa dhiqi yawmil qiyama. Ya Rabbi, najilinda kwako na dhiki za hapa duniani na vile vile najilinda kwako na dhiki za siku ya kiyama. Mtume haya maneno huyasema mara 10, kisha ndiyo hutawadhi akaswali swala zake za usiku. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamka alikuwa akisema la ilaha illa anta subhanaka allahumma astaghfiruka lidhanbi wa as'aluka rahmataka allahumma zidni ilman wala tuzigh qalbi wa hab li min ladunka wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ndugu zangu, haya ndiyo maneno ambayo yamepokewa na masahaba mbalimbali. Mtume alayhi salam akiamka alikuwa akiyasema. Tumeona maneno aliyopokea Abu Huraira na Abu Dharr, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Tumeyaona maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyapokea Abu Huraira, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi. Tumeyaona maneno ya Mama Aisha, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Tumeyaona maneno ya Abu Huraira, alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nawma wal yaqadha, mpaka mwisho. Tumeyaona maneno ya Mama Aisha, Mtume alikuwa akisema subhanallah alhamdulillah mara 10 10 kama tulivyotaja. Tumeyaona maneno ya Mama Aisha vile vile, Mtume alikuwa akisema la ilaha illa anta subhanaka astaghfiruka li dhanbi mpaka mwisho. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamka. Na hapa ndio utaona kwamba Mtume humtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia mwanzo wa siku yake. Tayari Mtume akiamka yuko katika dhikrullah, yuamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishakuamka alikuwa akivaa nguo. Na jana nilisema kuna kuvaa nguo mpya na kuna kuvaa nguo ya zamani.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa yuwavaa nguo na ile nguo ni nguo ya zamani, ni nguo ashawahi kuivaa, Mtume alayhi salatu wassalam, kama hadithi iliyopokewa na Abu Sa'id al-Khudri, hadithi sahihi, Mtume alikuwa akisema hivi wakati waivaa ile nguo, akisema Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma huwa lahu. Ya Rabbi, nakuomba unipe kheri ya hii nguo na kheri ile ambayo kwamba imeumbiwa, na kuomba uniondoshe shari ya hii nguo na shari ile ambayo kwamba imeumbiwa hii nguo. Mtume sallallahu alayhi wasallam huivaa nguo kama ile. Katika hadithi nyingine ya Sayyiduna Muadh ibn Jabal, Mtume alayhi salam akivaa nguo alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi kasani hadha, namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye amenivisha hii nguo, warazakanihi min ghairi haulin minni wala quwwa, na ameniruzuku hii nguo bila ya nguvu zangu, bila ya maarifa yangu. Mtume asema mtu akiasema maneno haya, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Kwa hivyo hata kwenye kuvaa nguo pia kuna adhkari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama nguo ambayo kwamba ni mpya, nguo ikiwa ni mpya kabisa, ndiyo mara ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yuivaa. Kwanza katika muongozo wa Mtume, na hili nililitaja nyuma kabisa wakati nikizungumza Mtume alikuwa akivaa nguo gani, ni nguo gani ambazo Mtume hapendi kuzivaa. Ikiwa mtakumbuka, nafikiri ilikuwa ni ya 7, sijui kama ni ya 8, kwanza tuanze darasa zetu. Na alhamdulillah hizi darasa zote ambazo tuzifanya zimo katika YouTube. Mtu akiingia katika akaunti yetu ya Markaz Swalihin al - islamy ataona hizi darasa na nyinginezo, khutba za Ijumaa hapa, mihadhara mbalimbali atakwenda kuona. Wakati tukizungumza kwamba Mtume Muhammad alayhi salam alikuwa akipenda kuvaa nguo gani, ni nguo gani hapendi kuzivaa, tulisema ada ya Mtume akiletewa nguo mpya, kabla ya kuivaa Mtume alikuwa akiitaja kwa jina. Kwa mfano kama ni kilemba, Mtume husema namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa hichi kilemba. Kama ni kanzu husema namhimidi Mwenyezi Mungu aliyenipa hii kanzu. Yani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiitaja nguo ile kabla ya kuivaa. Kisha Mtume alayhi salam wakati waivaa alikuwa akiomba hivi akisema, Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, na kuhimidi ya Rabbi, wewe ndiye uliyenivisha hii nguo. As'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu, na kuomba khairi yake na kuomba unilinde na shari ya hii nguo. Hii ni nguo mpya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiomba. Katika hadithi nyingine Mtume akivaa nguo mpya alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi kasani ma uwari bihi aurati, namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye amenivisha nguo ambayo yanistiri uchi wangu, wa atajammalu bihi fi hayati, na ni nguo ambayo nikivaa naonekana mzuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam huchukua nguo ya zamani akaitoa sadaka. Huu ni mwongozo wa Mtume. Mtume alayhi salam si kwamba alikuwa akirundika nguo, akipata hii akiweka ana kabati lake, kija nyingine achukua yuweka, kija nyingine la. Nguo za Mtume Muhammad zilikuwa za kuhesabika, na kila mtume akiletewa nguo mpya, basi kuna nguo ya zamani ambayo kwamba ataitoa sadaka. Akiletewa, yani Mtume yuwapokea, wa fi nafsi alwaqti Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipeana nguo ile ambayo kwamba ni ya zamani. Bali ziko hadithi mbalimbali kama tutakavyokuja kuziona, hizo hizo mpya Mtume nyingine alikuwa akivaa mara moja tu, kisha akimpa mmoja katika masahaba avae. Huu ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Je, mwongozo wa Mtume ndugu zangu, ukimwona mtu amevaa nguo mpya ni umwambie nini? Kila mmoja katika hizi wana maneno yake akomwambia mtu. Ukimwona mtu amevaa nguo mpya, mwambie mashallah, nguo iko vizuri, umetoa wapi hii? Lakini angalia mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Safari moja Mtume ameletewa nguo.
Wamesema ina mapambo meusi meusi na ya rangi rangi, na ilikuwa ni nguo nzuri, nguo nzito. Aliletewa Mtume ni yake zawadi, na Mtume ameketi na masahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza masahaba, katika tulioko Madina ni nani ambaye mwaona hii nguo aihitajia zaidi tumpe avae? Masahaba wote wakanyamaza. Hadithi yasema fa askata alqaumu, watu wote wakanyamaza, hakuna aliyemjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkumbuka mama mmoja maarufu aitwa Ummu Khalid. Ummu Khalid. Mtume akawaambia masahaba, nitieni Ummu Khalid, mamake Khalid. Na Mtume yuampa mamake Khalid kwa sababu ndiye mwanamke ambaye wahitajia ile nguo. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wampa ile nguo mama Ummu Khalid, Ummu Khalid asema alinivisha yeye mwenyewe Mtume, na akanambia maneno haya, akanambia abali wa akhliqi, abali wa akhliqi, iozeshe, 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 iozeshe. Hii ni hadithi ya kwanza, na Alimamu Nawawi ameitaja katika adhkari, katika muongozo wa kwamba mtu akivaa nguo mpya ni uzuri umwambie yale maneno aliyomwambia Mtume Ummu Khalid wakati wampa ile nguo ambayo kwamba ni mpya. Katika hadithi nyingine iliyomo katika Sunani ya Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab amevaa nguo ambayo Mtume hajawahi kumuona nayo. Mtume akamuuliza, ajadidun hadha am ghasilun, hii nguo uliyoivaa ni mpya, wewe ndiye wa kwanza kuivaa au ni mtumba iliwahi kuvaliwa ikafuliwa, sasa wewe umeinunua waivaa? Abdullah ibn Umar akamwambia Mtume, bal ghasilun ya Rasulullah, hii nguo ni mtumba, sio mpya. Mtume alayhi salam akamwambia maneno haya, akamwambia ilbas jadidan waish hamidan wa mut shahidan, vaa nguo mpya kama una uwezo, vaa nguo mpya. Waish hamidan, aishi maisha ya kuhimidhiwa. Wa mut shahidan, na ikiwezekana ufanye bidii ufe hali ya kuwa wewe nani? Ni shahidi. Haya ndugu zangu, ndio maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anapomuona mmoja katika masahaba wake amevaa nguo mpya, nguo ambayo hajazoea kumuona nayo. Lakini ndugu zangu, tukiendelea na mwongozo wa Mtume katika haya masala ya kuvaa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni sunna sisi tumeiacha. Hii ni sunna ndugu zangu tumeiacha. Mtume Muhammad alayhi salam katika mambo ya kuvaa na katika mambo mengi ya maisha yake, kila anachokifanya alikuwa akianza na upande wa kulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akivaa nguo, ile nguo alikuwa akianza na upande wa kulia. Mathalan ni hii kanzu. Mtume leo ni mwongozo wa Mtume wakati waivaa, kwanza watia mkono wa kulia kabla ya kutia mkono wa kushoto. Ndio mwongozo wa Mtume. Mtume Muhammad akivaa viatu, kwanza huanza mguu wa kulia kabla mguu wa kushoto. Mtume akivaa suruali, na tumesema katika mwongozo wa Mtume mwanzo katika mavazi ya Mtume, Mtume alikuwa akivaa suruali. Mtume akivaa suruali, kwanza alikuwa akiingiza mguu wa kulia kabla ya kuingiza mguu wa kushoto. Wakati wa kuzivua Mtume Muhammad, wakati wa kuzivua hizi nguo, alikuwa akitanguliza mkono wa kushoto akichelewesha mkono wa kulia. Katika kutia wanda, Mtume alikuwa akitanguliza jicho la kulia akichelewesha jicho la kushoto. Katika kupiga mswaki, mpaka mswaki, Mtume akiusha kutia mswaki mdomoni, alikuwa kwanza huanza na upande wa kulia, kisha ndo akaja upande wa kushotoni. Akikata kucha, Mtume alikuwa akianza na upande wa kuliani, kisha ndo akija kushotoni. Akipunguza masharubu haya, Mtume alikuwa akianza na upande wa kuliani, kisha ndo akija upande wa kushotoni. Akisumua nywele za makwapa. Katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi nywele za makwapani hazinyolewi, husumuliwa. Husumuliwa, mtu akazishika akazivuta akazitoa. Ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume akasema kuzisumua nywele za makwapa ni katika fitra. Katika hadithi Mtume asema mambo matano ni katika fitra, mambo matano ukiyafanya umefanya umbile la Kiislamu. Katika hayo matano Mtume asema al-istihdad, kunyoa nywele za kinena ni katika maumbile ya Kiislamu.
Sio mtu akae tu hanyoe kinena chake, la. Na mimi nasema kinena sikasitukani, ni kwa sababu haina Kiswahili chengine. Wakati tukisoma madrasa, mwalimu wetu Mwenyezi Mungu amrahamu Alimamu Rahil alikuwa akitufasiria hivi na akituambia, na wafasiria hivi si kwa sababu natukana, la, ni kwa sababu hakuna temshi jingine ambalo naweza nikaliazima nilitumie. Kisha Mtume aliposema, alipofika nywele za makwapa akasema wanatful ibti, hakusema wahalqu. Mtume asema wanatfu al-ibti, zile nywele za makwapa kule kuzishika ukazisumua ukazivuta zikatoka. Mtume asema ni katika maumbile ya Kiislamu, kupunguza kucha ni katika maumbile ya Uislamu, na mambo mengine Mtume aliyataja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wake, nywele za makwapa wakati akizisumua alikuwa akianza na upande wa kulia. Nywele Mtume akinyoa nywele zake alikuwa akianza na upande wa kulia. Akipiga salamu wakati wa swala, asalamu alaikum, kwanza huanza na upande wa kulia. Akiingia msikitini kwanza hutanguliza mguu wa kulia. Akiwa Mtume yuwatoka chooni, sio yuwaingia, akiwa yuwatoka chooni Mtume hutanguliza mguu wa kulia. Wakati wa kutawadhi Mtume kwanza hutanguliza viungo vya kuliani. Kula Mtume alikuwa akitanguliza mkono wa kuliani, bali Mtume asema la taakulu bishimali fa inna ash-shaytana yaakulu bishimali. Mtume asema musile na mkono wa kushoto kwa sababu shaitani hula na mkono wa kushoto. Na ndio maana Mtume siku moja aliudhika, alimwona sahaba yule na mkono wa kushoto. Mtume akamwambia kula na mkono wa kulia. Yaani Mtume wampa mwongozo, kula na mkono wa kulia. Yule sahaba akaingiwa na kama kibri, akamwambia Mtume, la astati'u, siwezi mimi kula na mkono wa kulia. Na iwaweza, lakini kuna watu mafidhuli. Hata ukimwambia Mtume amesema, hukuuliza wewe ulimuona Mtume. Haya tunaoyazungumza kuna mtu hukuuliza wewe ulimuona Mtume? Niliyasoma vitabuni. Wajuaje hao walioandika vitabu wanzusha? Watazusha watu wote jamaa. Haya mimi ninayoyazungumza yametajwa katika adhkari ya Imamu Nawawi. Maneno hayo hayo al-Imamu Nawawi ameyataja katika Majmui. Maneno hayo hayo ameyataja katika al-Imamu Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi. Maneno haya haya yametajwa na kina al-Imamu al-Bukhari. Maneno haya haya wameyataja wanazuoni walioandika Amalul Yawmi wal Layla. Basi watu wote shekhe wankosa kazi, wamzulia Mtume urongo tu, wamzulia Mtume urongo na kuandika. Hawangeandika ila ndiyo muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kula alikuwa akitanguliza mkono wa kulia. Alipomwambia huyu sahaba kula na mkono wa kulia, akamwambia Mtume siwezi. Mtume alikasirika, akamwapiza, akamwambia lastata'ta, mwana kutoweza. Hadithi yasema huu mkono wa kulia hivi ulivyo ulibakia hivi hivi, ulikuwa haurudi tena wala hauinuki tena. Ikawa yeye chooni ni mkono wa kushoto, kula ni mkono wa kushoto, kwa sababu ya kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujeuri na kibri. Mkono Mtume akimsalimia mtu kwa mkono, kwa akimpa mkono wa kulia. Nafikiri siku hizi tunaona kwenye ma TV madhehebu yaliyoingia, utaona marais wengine. Hata nilikuwa naangalia siku moja nikaona sio rais wa Uganda amsalimia mtu na mkono wa kushoto. Yani si mwongozo wa Mtume ule sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi kwa bahati mbaya tukishakuona ni rais amefanya basi na wewe utamtafuta mwenzako. La, kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama ni uongozi wa Bwana Mtume Muhammad, mtu ukimsalimia kwa mkono wampa mkono wa kulia. Al-Hajarul Aswad, Mtume akaenda kulifanyia, Mtume wakati wafanya tawafu akilifikia Al-Hajarul Aswad alikuwa akilisalimia na mkono wake wa kulia. Mtume akipewa kitu au akitoa alikuwa akichukua na akitoa kwa mkono wa kulia. Kwa ufupi, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mambo mazuri mazuri yote alikuwa akianza na mkono wa kulia. Ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, na ndio hadithi iliyomo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha aliposema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammunu fi sha'nihi kullihi. Mtume alikuwa akifurahishwa na kufanya mambo kwa mkono wake wa kulia katika kila jambo.
Mama Aisha akasema fi tuhurihi wa tarajjulihi wa tanaulihi, wakati wa kujitahirisha Mtume huanza na upande wa kulia. Mtume akichana nywele zake huanza upande wa kulia, akivaa viatu huanza na upande wa kulia. Huyu ndugu zangu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huu ndio mwongozo wake. Sasa Mtume ashazivaa nguo, na tumesema dua Mtume alayhi salatu wassalam aliyokuwa akiiomba ikiwa yuwavaa nguo. Tumetaja dua Mtume ikiwa nguo ni ya zamani, ikiwa nguo ni mpya. Mtume yuwataka kuzivua hizo nguo alizokuwa amezivaa, alikuwa akisema nini? Hadithi iliyomo katika Ibn Sunni ya Anas ibn Malik, wakati Mtume Muhammad yasema sallallahu alayhi wasallam, asema hivi: satru ma baina a'yunil jinni wa awrati bani adam an yaqula ar-rajulu al-muslimu idha arada an yatraha thiyabahu, aseme bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Mtume asema sitara iliyoko kati ya macho ya majini na tupu za binadamu. Ndugu zangu, wanazuoni wamethibitisha, wasema kama namna mtu anavyokuangalia, mwanadamu anavyokuangalia, akaiona sura yako ni nzuri, akaona maumbile yako ni mazuri, akaona mwili wako mashallahu umeshikana vizuri, mpaka mtu akasema mashallah, anatamani mimi ningelikuwa na mwili kama wa fulani, ningelikuwa na sura kama ya fulani. Basi namna hiyo hiyo majini ambao sisi hatuwaoni, wao hutuona. Wakati mwingine hutuangalia sisi jini mpaka akatamani na yeye lau angelikuwa na maumbile kama maumbile yako. Hii namna Mwenyezi Mungu alivyojalia mwili wako ulivyo vizuri, jini yuwatamani na yeye awe na mwili kama ulivyo na mwili wako. Na ndiyo hapa ndugu zangu, sisi wengi wetu twaona ya kuwa macho haya ya hasadi hutoka kwa binadamu. Wengi wetu waona hivyo. Mimi nimehusudiwa, mtu aniangalia na macho ya hasadi. Mtu huona hayo macho ya hasadi ni sisi binadamu. Lakini hadithi zimethibitisha kwamba hata majini huangalia binadamu wakawahusudu. Majini huangalia binadamu wakawahusudu. Na ndio Mtume Muhammad siku moja ameingia nyumbani kwa watoto wa ndugu yake Jaafar. Watoto wa ndugu yake Jaafar. Wakati huo Jaafar ashafariki. Mtume akiingia akawaona watoto wa Jaafar wamekonda konda, wankauka kauka. Mtume akamuuliza mama yao, akamwambia, mali ara ajsama au ajsada bani akhi dharia, mbona mimi naona viwiliwili vya watoto wa ndugu yangu vinkauka kauka, wanini hawa? Mbona mili yao haikufunguka, haivandivandi, wankauka kauka tu. Yule mama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sijui. Na katika riwaya nyingine akamwambia Mtume, ya Rasulullahi, yawezekana hawa na macho ya hasadi yamwapata. Mtume akamwambia wafanyie zunguo. Ukisoma katika sherehe za vitabu wanasema walikuwa wamehusudiwa na majini, hawakuhusudiwa na binadamu. Kwa hivyo ndugu zangu, wachilia mbali haya maumbile yako ya mwili, sio kifua chako, sio mikono yako. Hawa majini hawa aweza akaiangalia tupu yako, akaangalia sehemu zako za siri, umevua nguo, watembea mwenyewe uko uchi au unlala, akaathirika na maumbile yako akakuhusudu. Hatusomi Qur'ani sisi Mwenyezi Mungu aliposema minal jinnati wan nas, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Majini na binadamu si binadamu peke yake, na majini pia wana kazi zao. Sasa Mtume katika mwongozo sallallahu alayhi wasallam asema satru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adam, sitara iliyoko kati ya macho ya majini na tupu za binadamu. Yani kama wavua nguo na wataka majini wasione tupu yako ilivyo, Mtume asema wakati wavua nguo zako sema bismillahi alladhi la ilaha illa hu, maneno kidogo tu, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Ukishakuzivua nguo zako na umesema maneno haya, jini hata akikuangalia hataona sehemu zako za siri.
Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kuvaa nguo na kuvua nguo. Mwenyezi Mungu akipenda inshallah, mwongozo wa Mtume kesho tutakuja sasa yuataka kutoka nyumbani kwake. Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema nini akitoka nyumbani, na kama yuarudi nyumbani, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akizungumza kitu gani katika mwongozo wake. Haya biidhnihi taala tutakuja kuyaona katika darasa yetu ya kesho. Tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nayarejelea maneno ya jana niliyoyazungumza ambayo Alimamu Nawawi ameandika. Haya tunayoyazungumza ndivyo Mtume alivyokuwa akifanya. Na Alimamu Nawawi asema, ukisikia Mtume alikuwa akifanya kitu fulani, jitahidi na wewe katika maisha yako, hata kama utalifanya mara moja tu, mara moja tu asema lifanye, ili siku ya Kiyama ukifufuliwa uandikwe kwamba fulani bin fulani na yeye aliwahi kufanya sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa utafanya kila siku ni bora zaidi, lakini hizi dua ambazo kama twazisema hizi, yule ambaye kwamba yutaka kuziandika, yule ambaye kwamba yutaka kuzijua ziko wapi, lakini mtu ajaribu hata kama ni mara moja katika maisha yake aziseme. Sote tukifufuliwa siku ya Kiyama tuone faida ya hili darasa. Tukifufuliwa siku ya Kiyama sote kwenye kitabu kipewa, waona kuna siku moja uliamka ukasema maneno ambayo Mtume alikuwa akiyasema. Siku moja ulihudhuria darasa yenu ya alfajiri ukamsikia ustadhi asema ya kuwa Mtume akivua nguo alikuwa akisema bismillahi alladhi la ilaha illahu, na wewe ulipoondoka ikawa kila ukivua nguo wayasema maneno haya. Umeandikiwa kwamba na wewe ulihuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Rabbana srif anna adhab jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.